Awali ya yote napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wahitimu wenzangu napenda kukushukuru kwa kukubali wito wa kuja kujumuika. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunakabiliwa na uchache wa walimu hususan wa kike, kwani aliyekuwepo alihama. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika michezo tunakabiliwa na upungufu mkubwa wa vifaa vya michezo, hasa mipira na jezi za jinsia zote mbili, jambo linalorudisha nyuma michezo na afya kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua juhudi na nguvu zako ulizoshiriki katika shule yetu kwa kununua mipira na jezi za michezo, vyombo vya upishi kama vile sufuria na matenki ya kuhifadhia maji na mengine ambayo muda hautoshi kuyaeleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na mafunzo na malezi tuliyopata kutoka kwa walimu wetu, tunakuahidi kuwa tutakuwa raia wema na wazalendo nasi katika mahafali hii ya 12 mwaka 2022 kwa lengo la kuwaaga wahitimu na kutoa nasaha zako kwa maendeleo endelevu ya shule na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wahitimu tulianza shule mwaka 2019 tukiwa na jumla ya wanafunzi 154, wavulana 74 na wasichana wakiwa 80. Mpaka leo hii siku ya mahafali tuko wanafunzi 106, ambapo wavulana ni 55 na wasichana 51. Wengine hawakuweza kuendelea na masomo kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo kuhama, utoro na vifo. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha wanafunzi wetu hapa shuleni, Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunakabiliwa na uchache wa walimu hususan wa kike, kwani aliyekuwepo alihama. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika michezo tunakabiliwa na upungufu mkubwa wa vifaa vya michezo, hasa mipira na jezi za jinsia zote mbili, jambo linalorudisha nyuma michezo na afya kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua juhudi na nguvu zako ulizoshiriki katika shule yetu kwa kununua mipira na jezi za michezo, vyombo vya upishi kama vile sufuria na matenki ya kuhifadhia maji na mengine ambayo muda hautoshi kuyaeleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na mafunzo na malezi tuliyopata kutoka kwa walimu wetu, tunakuahidi kuwa tutakuwa raia wema na wazalendo tukufu la Tanzania. Ombi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wahitimu wanafunzi wenzangu wanaobaki na shule kwa ujumla, tunakuomba kwa nafasi yako utusaidie kutatua changamoto zinazotukabili. Shukurani. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wanafunzi wa kidato cha 4 tunapenda kutoa shukurani kwako kwa mara nyingine kwa kutusikiliza. Tunakuombea afya njema na kukutakia kila la heri katika majukumu yako, na Mungu akutangulie utakapokuwa unarudi nyumbani au